What is your decision? Hapa tunapata mtu anaitwa Joshua. Joshua anasema naishi maisha haya, but I want to be different. Anaambia wana wa Israeli, chagueni ni nani mtamtumikia. Najua mko na magari, najua mmesoma, najua mna hekima, chagueni ni nani mtakayemtumikia. Kisha Joshua anasema mimi na nyumba yangu we shall serve God. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Can you make a resolution?
Amen.
I am going to serve God. Hallelujah. Hey, let me tell you, my friend, if there is a resolution, lazima uamue mwaka huu, mwaka inapoisha, I will serve God. Hata kama sina mali, hata kama sijasoma, I make a resolution.
Yes.
I will serve God.
Amen.
Kitakacholeta tofauti kati yako na watu wengine, kitakacholeta tofauti katikati yako na wamama wengine, it is serving God.
Yes. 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 Yes.
Ni kuamua na kusema mimi na nyumba yangu we shall serve the Lord.
Amen. Amen.
Yaweza kuwa tuna gari, but we shall serve the Lord.
Amen.
Yaweza kuwa tuna mazuri, but we shall serve the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So nimekuja nikuite, my dear brother hapa Mukuru, what shall make a difference between you and the rest of the people? It is your service to the Lord. Are you serving God? Who are you serving? Unajua hii maisha unatumikia nani? Mke wangu, soma kitabu cha Romans 12 verses 11. We are looking at what shall make a difference. Hii maisha unaweza kaa tu na ufurahie na useme ukue kama mama wengine, but what shall make a difference is you saying nitatumikia Bwana katika uchanga wangu, katika udogo na wingi wangu, I shall serve the Lord. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisomee hiyo mstari.
Kwa bidii, si kwa walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa kutumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu.
Yaani bila kuwa na ulegevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, praise the Lord.
Amen.
Mke wangu na watoto tunaamua hatutalegea.
Amen.
Haleluya. Wale ambao wananisikia, as you serve God, usilegee kwa kazi ya Bwana.
Amen.
Haleluya. Chochote unafanya kwa nyumba ya Bwana, na usije ukalegea, maana maandiko inasema fanyeni kazi ya Bwana bila kulegea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja niambie mtu Sunday ya leo, fanya kazi ya Bwana, usilegee kwa ile kazi unafanya, usilegee kwa huduma Bwana amekupea. Bado unanisikia popote ulipo, nimekuja nikuite, usilegee katika kazi ya Bwana, because we know ni kutumikia Bwana itatupea utofauti. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Amen.
Serve God bila kulegea, na usitulie na usilegee, mikono yako isiwe dhaifu. Najua umeandikwa mahali kazi. Naona watu wa mjengo wanainua mawe ya 9 by 9, anapeleka mpaka orofa ya 4, anapeleka mpaka orofa ya 5, anapeleka asubuhi mpaka saa 12. Amefanya kazi na alegei, maana anajua hii ndio kiambe itabadilisha, hii ndio ndoa, hii ndio maisha yangu, hii ndio itafanya utofauti. Hallelujah. Let me tell you, my friend, you must serve God ukijua ya kwamba he is only serving God that will make a difference. Hiyo kitu jambo moja itakaye kutofautisha na wanaume wengine, jambo la pekee litakaye kutofautisha na watu wengine, it is serving God. Hallelujah.
Amen.
Na Biblia sema serve God not sluggishly.
Amen.
Naomba kwa jina la Yesu, misingi ya hii kanisa tumeanza hapa Mukuru kwa Reuben, tunatumikia Mungu bila udhaifu. Haleluya.
Amen.
Hatutalegea in our service to God. Haleluya. Nyosha mikono yako, sema sitalegea kwa kazi ya Bwana.
Sitalegea kwa kazi ya Bwana.
Sema sitalegea kwa kazi ya Bwana.
Sitalegea kwa kazi ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema sitalegea kwa kazi ya Bwana.
Sitalegea.
Sitalegea kwa kazi ya Bwana.
Bwana asifiwe. Serve Bwana bila kulegea. Kama mkono yako inaweza kuimba, imbia Jehova. Nimebarikiwa na dada amekuja hapa akasema mimi nataka tu kuimba, akashukuru Bwana, akaimba pamoja nasi. Huyo ni mtu amesema silegei kwa kazi ya Jehova.
Hey.
Yeye inaweza kuwa changamoto, wenda ikawa kuna vita, wenda ikawa kuna discouragement, lakini one of the resolution ambaye Paulo anatuambia, let us serve God bila kulegea. Hallelujah.
Amen.
Hey, amen. Soma kitabu cha Galatians chapter 5 verse 13. Tunaangalia mambo matatu that will make a difference in your life. Hapo ndipo Mungu anaambiwa ya kwamba serve God. Tumikia Mungu mama. Kuna kitu Mungu amekupea unaweza fanya kwa nyumba ya Bwana. Kuna mahali Mungu amekuita. Serve God in your ministry. Hallelujah. Wacha kuangalia yale mambo yanaendelea. Wacha kuangalia marafiki. Wacha kuangalia mko wangapi. Wacha kuangalia ni nani amekuja na ni nani hajakuja. I'm here to challenge you. Let us serve God. Hallelujah. Hata kama itakuwa ni ngumu, let us serve God. Hata kama utaonekana mjinga, let us serve God. Hata kama utalipwa kesho, let us serve God. Hata kama hakuna mazuri unaweza ukaona, let us serve God. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us serve God.
Galatians.
Galatians chapter 5 verse 13.
Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo.
Serve one another in love. Bwana asifiwe.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Paulo anaambia kanisa la Wagalatia ya kwamba you serve one another in love. Bwana asifiwe. Let us serve God in love. Usitumikie Mungu na kulazimishwa. Hallelujah. I love one of the song inasemanga, kazi ya Bwana tufanye kwa moyo. Bwana asifiwe. Bila kulazimishwa wala kufanya nini? Kubembelezwa. Hii kazi ya Bwana usingojee ubembelezwe. Kama unajua unaweza ukaimba, imba. Kama unajua unaweza ukahubiri, hubiri. Kama unaweza ukatoa, toa. Kama unaweza simama na kazi ya Bwana, simama nayo, usije ukabembelezwa. Haleluya. Yaani kitu moja tunaweka misingi ya hii kanisa ni kwamba we shall serve God out of willingness. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We shall serve God out of willingness. Yaani msingi moja ambaye ningependa ijulikane na utumikie Bwana na chochote unafanya, can you do it with willingness? Wacha kungojea kuambiwa ati nimeonyesha ulete 5,000. Wacha kungojea tu unabii anakwambia nauze shamba ulete kanisani. Hiyo sio mahubiri nitahubiri. Mahubiri nitahubiri ni ya kwamba serve God out of a willing heart. Hallelujah. Tumikia Bwana kwa moyo ambayo imejitolea, hata kama inaonekana ni hasara unaenda, hata kama inaonekana hakuna mazuri inatokea, let us serve God with a willing heart. Hallelujah.
Amen.
Ninaomba Mungu ainue washirika. Naomba Mungu ainue watu ambayo wata serve God with the willingness of their heart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maybe another scripture, mke wangu soma the book of First Samuel 12 verses 24. We are looking at three things that will make a difference in life. Mwaka inaisha. Na hii mwaka inapoisha, these three things will make a difference. Number one, nimesema it is fear God. Naomba Disemba hii, may you purpose, I will walk in the fear of God. Hebu omba Disemba hii, ninaposafiri, I will travel in the fear of God. Tamani mwaka huu, I will serve God. Nitatumika in the fear of God.
Amen.
Wacha kujificha ficha. Wacha kujifichia mchungaji wako. In fact, mimi nasema hivi mpendwa, kazi ya mchungaji sio kukufuatafuata ati umelala wapi, umeamka wapi, ulienda ukarudi. Hapana, mimi sio mchungaji watchman. Na wale ambao nitaongoza, wale watakuwa shirika wa hii kanisa. Jambo moja, mimi sitakuchunguza. Kwenye utalala wewe ndio unajua, kwenye utaamuka wewe ndio utaamua. Lakini kuna jambo nitakwambia, popote pale utakuwa, learn to fear God. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama mchungaji wako hakuoni, maybe hata unasikia mahubiri haya na unajua umejificha, unafanya hivyo juu mchungaji hakuoni. Wengine pia ni kijana unasema acha nifanye hivi, baba wazazi wangu wako mbali, hawatajua nafanyaga nini. Ama pengine umeenda kazi mbali, unajificha, unajua mke wako hataniona. Ama pengine wewe ni mke umewekwa mahali, unajua tu mume wangu hataniona. Let me tell you my friend, you don't need to husband to see you. You don't need your wife to see you. You don't need your parent to see you. Learn to fear God. Hallelujah.
Amen.
Jifundishe kumcha Bwana. Unaweza sema no, sitapotea. Unaweza sema no, Because I fear God. Maana hebu soma hiyo mstari. 1 Samuel 12 verses 24.
Mcheni Bwana tu, mkamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Lakini kama mkiendelea kutenda mabaya, mtaangamia ninyi na wafalme wenu pia.
Amen. Tumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Hallelujah.
Amen.
I pray in the name of the Lord ya kwamba hapa Mukuru kwa Reuben tutainua watu ambao watatumikia Mungu na mioyo yao yote.
Amen.
Hallelujah. And one of the things nilikuwa nasoma kwa andiko ni ya kwamba you serve God ukikumbuka yale amekutendea.
Amen.
Bwana asifiwe. Mama, kutumikia Mungu will not be a problem. Wakati utajua kile Mungu amekutendea, wali utajua mahali Mungu amekutoa. Ukiona mahali Mungu amekuchomoa, ukiona magonjwa Mungu amekuponya nayo, ukiona ajali Mungu amekulinda haikukupata, ukiona vile Bwana amesimama na ndoa yako, it will cause you to serve God.
Yes. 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 Yes.
Hallelujah. Watu ambao wanajua mahali Mungu amewatoa,
Amen.
Yes.
watu ambao wanajua vita Mungu amewapigania, watu ambao wanajua ugonjwa ya kansa haijawashika, watu ambao wanajua Bwana amewaweka mbali na magonjwa ya tumbo, watu ambao wanajua Bwana amewalinda kwa safari zao, hawatakuwa na shida serving God.
Yes. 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 Yes.
Unajua, one of the time nilikuwa najifikiria nikasema, do you know why watu wako na shida ya kutumikia Mungu? Ni kwa sababu hujatambua yale Mungu amekutendea, haujajua ama umepuuza yale Mungu amekutendea. Wengine wetu tulikuwa tunalala kwa mitaro, wengine wetu tulikuwa tumepigwa na maisha, wengine wetu tulikuwa tunakufa, wengine wetu matumaini haikukua, wengine wetu tulikuwa tumeisha, lakini Jehova akatuokoa, lakini Jehova
Amen.
Amen.
akatuhurumia, lakini Jehova akatuondoa.
Yes. Yes.
Wapendwa, huyo Mungu naweza mtumikia nikijua mahali amenitoa. Haleluya,
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wimbo watu wanasemanga, mahali Mungu amenitoa, hata wazazi wangu wangenitoa.
Amen.
Mahali Mungu amenitoa, hata ndugu zangu wangenitoa. Haleluya. Mahali Mungu ametutoa wapendwa. Asubuhi ya leo hata wewe na mimi tunaweza imba na tuseme, Mungu, mahali umenitoa, wazazi wangu wangenitoa.
Amen.
Mahali Mungu amekutoa mpendwa, pesa zako hazingekutoa.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema mahali Mungu amenitoa,
Mali Mungu amenitoa.
Mahali Mungu amenitoa,
hata wazazi wangu wangenitoa.
wazazi wangu hawangenitoa.
Wangu amenitoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mahali Mungu amenitoa,
Mali Mungu
Mahali Mungu amenitoa,
watu wetu hawangenitoa.
amenitoa.
watu wetu hawangenitoa.
Mahali Mungu amenitoa,
Mali Mungu
Mahali Mungu amenitoa, pesa zingenitoa.
pesa hazingenitoa. Wacha nikwambie rafiki yangu, ikiwa utajua hivyo, kutumikia Mungu haitakuwa shida.
Yes.
Haleluya! Hata ukiwa peke yako, hata mkiwa watano, hata ukiwa mahala gani, when you know mahali Mungu amekutoa, you will serve him. Haleluya!
Amen.
Hey, haleluya! Na nimekuja nikuite rafiki yangu, let us serve God.
Amen.
Tumikia Mungu my friend, wacha kutumikia wanadamu.
Amen.
Wanadamu wengine wanalipanga na madharau, wanadamu wengine wanalipanga na hata na kukumaliza. But I'm here to tell you, serve God. Bwana asifiwe.
Amen.
Let me say here, number one, how should we serve God?
Amen.
Niruhusu tu nikupe mambo matano hivi, maana nataka ushike neno la Bwana. Hapa tunafunza. How should you serve God? Number one, serve God with a pure heart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, hallelujah. Number one, serve God with a pure heart.
Amen.
Tumikia Mungu na moyo safi. Usitumikie hiyo. Soma Colossians chapter 3 verses 23 24. When you serve God, serve God with a pure heart. Nimekuja nikwambie mama, usiserve Mungu na roho ya chuki. Wana watu wanatumikia Mungu na wamejaa chuki ndani ya mioyo yao. Colossians chapter 3 verses 23 up to 24. Serve God with a pure heart.
Wakolosai 3 mstari wa 23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama Bwana wala si kwa mwanadamu.
Whatever you do, you do it as unto the Lord. Hallelujah. Fanya kazi ya Bwana na roho safi. Usiweke nia yako, usiweke expectations zako. Hallelujah.
Amen.
Usitumikie Mungu ndio upate.
Unajua kuna watu wengi leo wanakosa kuserve God in a pure heart kwa sababu they have their own intention. Anatumikia Mungu akiwa na mambo yake anataka. Yaani utumikii Mungu ukiwa na nia yeye kile amekutendea. Serve God with a pure heart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
What does it mean? To serve God with a pure heart inamaanisha serve for the purpose to please God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumikia Mungu ili afurahishe Mungu. Usifanye kazi ya Mungu ufurahishe wanadamu. Hata sisi tumekuja hapa Mukuru kwa Reuben, hatuna any other agenda. Our agenda is one. Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunafurahisha Mungu. Anajua kabisa and I can agree, hautafurahisha kila mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua, one of the things that will always disappoint you, especially when you're serving in church, ukiserve ati ndio mchungaji wako afurahie, you can be disappointed. Ukifanya kazi mwanadamu mwingine afurahie, you can be disappointed. But I pray in the name of the Lord, as we serve God, hapa Mukuru kwa Reuben, we shall serve God ili Mungu atukuke. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Ukishika microphone kuhubiri, hubiri Mungu atukuke. Ukishika microphone kuimba, imba Mungu atukuzwe. Ikiwa ni kazi unafanya, uifanye for the glory of God. Hallelujah. So serve God with a pure heart. Usitumikie Mungu na nia nini ya zingine. Pure heart is also motive zako when you're serving God. How is your motive? Ni nini inakusukuma kufanya kazi ya Bwana? Tumeona wahubiri hata wengine leo wanaingia wanadanganya washirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wanakuja wanaanza makanisa za kukoni wengine. Na ni kwa sababu gani? Ana wrong motive. Lakini sikia, hii kanisa letu tumeianza hapa with one thing, our motive, lengo letu na furaha yetu ni moja, Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
So our motive should be right. Let me finish that fun point. He said, when you serve God, and as we serve God in this church, let us serve God with a pure heart. Tumikia Mungu na roho safi, na utumikie Mungu na motive safi.
Yes.
Usitumikie Mungu ukiwa na nia yako, ukiwa na vitu zako, ukiwa na agenda zako, ikiwa kuna kitu unaangalia ikuje mbele. No, serve God with a pure heart. And how will you serve with a pure heart? Wakati una serve Mungu, when you know I am doing it considering kenye Mungu amenifanyia. Ninaimba vile naimba leo nikijua mahali Mungu amenitoa. Wengine wetu tulikuwa tunaitwa maiti. Wengine wetu tulitolewa kwa vyumba vya wagonjwa mahututi. I have a friend of mine ambaye alifanyiwa operation mara tatu. Hata daktari walikuwa wamesema amekufa. Wakasema, mmoja akasema hapana, huyu jamaa hakufi. Yaani amefanyiwa operation, madaktari wameona huyu jamaa anaenda, hata hakuna matumaini ya kupona. Daktari mmoja akasema hapana, akaambia wale wengine pale, hakuna mtu atoka kwa hii room kama huyu jamaa hatainuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani daktari wengine wameona he, huyu yake imeisha, lakini huyu mmoja akasema hakuna mtu atatoka kwa hii chumba kama huyu jamaa hajaamka. Na unajua nini? Kimiujiza yule jamaa akarudi, akarudi na akaishi tena.
Amen.
When you serve God, kumbuka mahali Mungu amekutoa.
Amen.
Na ninaomba kwa jina la Yesu, ili kanisa letu, whatever you do in the church, may you do it with a revelation mahali Mungu amekutoa. Mama, kama sadaka utatoa, toa sadaka ukijua kuna mahali Mungu amenitoa, kuna vita Mungu amenipigania, Mungu amelinda watoto wangu, Mungu amelinda mume wangu, Mungu amelinda kazi yangu, Mungu amenilinda. I will serve God because I know kile ambacho ametenda. Na number two, you serve God because you know alikuumba umtumikie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So this morning, let me finish by saying, as you serve God in this church or in any other place you shall be, hata huduma yote Mungu amekupea, serve God with the motive. Number one, to glorify God. And with revelation, I know mahali Mungu amenitoa. Na ukitumikia Mungu ukijua mahali amekutoa, hautasikiza maneno ya wanadamu, hautasikia kile watu wanaongea. Maana unapotumika watu wanaweza wakaongea, As you serve God, unaweza kuta wengine watakudhihaki. As you serve God, wengine watakucheka. As you serve God, wengine watakuita wewe ni wazimu. But when you serve God, unatumikia Mungu ukiwa unajua mahali amekutoa, na unamtumikia ukiwa unajua yeye ndiye alikuumba ili umwabudu. Bwana akubariki sana. We can stand on our feet.
Amen.
Maybe we shall pick it from there tomorrow, next time. Let's stand on our feet. Tuwe kwa miguu yetu. Leo tumeona mambo mawili matatu ambayo inaweza kukufanya Mungu alete tofauti kwa maisha yako. Number one, tumesema fear God. And number two, serve God. Then number three ni loving God. Hiyo tutakuja next time. Lakini nimeona leo yani kwamba serve God with a pure heart. Mama, popote ulipo, tumikia Mungu. Wacha kazi yako, biashara yako isiwe tu ni wewe kukula na kukunywa na kununua mashati. Hiyo kazi yako, let it serve God. Hiyo biashara yako tumia kutumikia Mungu. Hiyo mahali mcheo Mungu amekupea, wewe ndio director, wewe ndio una sign check, wewe ndio unapeana, una nafasi pale, itumikie Mungu kwa hiyo nafasi umepewa. Hata mimi ni mwalimu, wakati nafunza watoto wangu, siwafunzi tu kuwafunza, I teach them as a ministry to God. Nina serve nikijua natumikia Bwana. Twende mbele za Bwana na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa neno lako Bwana, tumelipokea hili neno na tumelisema ni asante Baba. Tunapoenda kubarikiwa Baba, tunaomba ya kwamba tusaidie that we may fear you and we may serve you God with the right motive and with a pure heart. Father, we thank you. Father, we bless you in Jesus' name.
Amen.
Amen. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri tunaposhukuru Bwana. Nataka tuweze kuchukua meza ya Bwana in a short while na tuendelee. Thank you.